NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tuendelea katika kipindi chetu cha sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsa ya 38. Naam. Kwa hiyo tumeshajua kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kumuoa kwake Bi Khadija, Bibi Khadija aliolewa na wanaume wawili kabla yake na akapata na watoto wanne. Sasa tunatakiwa tujue tahkim Quraishi li Rasuli sallallahu alaihi wasallam, tujue ile hukumu ambayo imefanyika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuliondoa jiwe jeusi. Sasa tuanze na utangulizi wa hukumu hii. Hii hukumu hii mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaruhusiwa aifanye, yote inajulisha tabia nzuri za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ukubwa na uwezo na yani uzuri wa zile tabia zake alizokuwa nazo katika watu wa kaumu yake alipokuwa akiishi nao, vile mapenzi aliyokuwa akiwafanyia, amana aliyokuwa akiwafanyia, ukweli. Kabla ya kupewa kwake utume, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia nzuri kabla ya kupewa kwake utume. Kwa hiyo hata wale Waarabu wenyewe, hata wale watu wa Makka wenyewe wakawa wanamkuza, wanampa cheo, wanampa heshima kwa sababu ya zile tabia zake na ule uaminifu wake. Walikuwa wakiridhia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitoa hukumu, na wao walikuwa wanaridhia pia hukumu ambayo ina wasallam, hata kama watakhtalifiana sehemu, wao wanaridhia hukumu ile. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika miaka 35 katika umri wake, likatokea tukio ambalo ni kubwa, tukio pia lenye kushangaza, na tukio ambalo linataka wale ambao wana akili wazingatie ndani ya tukio hili. Sasa walikaribia watu wa Makka wapigane, wauane kwa sababu ya tukio hilo. Hili tukio ni tukio ambalo linaitwa hadithatu Hajar al-Aswad, tukio la jiwe jeusi. Kwa hiyo tukio hili lilikuwa tukio la kutengeneza Al-Kaaba tukufu, na ilikuwa jambo hili kabla ya utume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla ya utume wake kwa miaka 5. Mtume amepewa utume na miaka 40, na tukio hili limetokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana miaka 35. Tutakuja kuendelea kipindi kijacho. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.